Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.
Lakini pia wenye makampuni au mashirika ambao wana shida na ardhi, na nchi yetu ina ardhi ya kutosha, lakini wanaweza kutamani ardhi inayomilikiwa na vyombo navyovisimamia vya ulinzi na usalama. Wanaitamani kwa pale ilipo, wanaona kwa shughuli yao wanayotaka kuifanya pangeweza kuwafaa, wasivamie ardhi hiyo, watuone wenye ardhi. Tuko tayari kuzungumza nao juu ya uwekezaji wao. Tunayo sisi maeneo ambayo yana madini, tunayo maeneo ambayo yanafaa kwa kilimo cha kisasa, tunayo maeneo yanafaa kwa ufugaji. Kwa hiyo wasivamie au wasione kuna tabu ya ardhi. Tuzungumze nao namna ambavyo sote tunaweza kunufaika juu ya ardhi hiyo pale tutakapoona inafaa. Na huko mbele tunakoenda, sababu nimewaelekeza hawa wakuu wa vyombo wafanye tathmini ya kuona pia ukubwa wa tatizo la mgogoro wa ardhi ya vyombo hivi vya ulinzi na usalama na wananchi, ukubwa wake ni kiasi gani, ili tuone namna ambavyo tutakwenda kulikamilisha jambo hilo baada ya kuona ukubwa wake wa wananchi wamevamia maeneo hayo, tatizo ni kubwa kiasi gani. Jambo la pili ambalo nimeona niongee pia na Watanzania, lakini linatokana na jeshi la polisi Tanzania na hasa askari wa usalama barabarani. Kumekuwa na tabia ya baadhi, si wengi sana, askari wa usalama barabarani kukamata magari ya abiria yakiwa na abiria kwa makosa ya dereva na kuyapeleka kwenye vituo vya polisi yakiwa na abiria na kuyakalisha vituoni kwa muda mrefu na kuyazuia kutoendelea na safari, na hivyo kusababisha sintofahamu kwa abiria hao wasio na hatia, wasio na makosa. Wengine kuchelewa, walikuwa wanaenda kwenye kesi zao, wengine walikuwa wanatafuta kazi, wanaenda kwenye interview wakachelewa, wakakosa kazi, wengine wanaenda kutafuta matibabu, wengine wanawahi mazishi, wengine wanawahi hata kibiashara, na kwamba sipowahi pale ile biashara hata ikuta. Kwa hiyo abiria wanakuwa katika hali ya sintofahamu. Sasa nimeongea na nimemwelekeza Inspekta Jenerali wa Polisi kwamba mabasi haya, Magari ya abiria yanafahamika, wamiliki wanafahamika, na ninatambua pia kwamba yako magari ya abiria ambayo yamekuwa yakidaiwa faini mbalimbali kwa makosa walioyafanya, na hivyo kupelekea yanapoonwa na askari wetu wa jeshi la polisi wanakuwa na kila sababu ya kuyakamata. Lakini tusisingizie kwamba tunakusanya fedha za faini ndiyo maana tunalazimika kukamata mabasi hata yakiwa na abiria na kuyakalisha vituoni. Tutaendelea kukusanya fedha zetu za faini kama kawaida, lakini pale tunapokutana na gari ambalo limefanya hayo makosa na lina abiria, gari hilo liwekewe utaratibu na linafahamika na mwenyewe anafahamika, aendelee na safari yake huko anakoishia. Baada ya kuwashusha hao abiria, akabaki yeye dereva na gari lake, basi akamatwe kama kawaida na jeshi la polisi kwa ajili ya kumshughulikia hayo ambayo walitaka wamshughulikie akiwa na abiria. Kwa hiyo ninawataka askari, baada ya kuongea na Inspector Generali, watumie busara, wajiongeze, wasiendelee kuwakera wananchi ambao hawana hatia.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.